Yanga jana tulikuja kupakagua hapa palikuwa pakavu, leo mvua imepiga.
Mimi nilijua tu hao walivyokuwa na roho mbaya wataleta mpaka mvua.
Ah, wameleta wao.
Wakati mvua sasa hivi sio ya kwao. Ikija mvua wanaloa wao sasa hivi.
Hivi. Ikija mvua
Wanaloa wao. Si hatuloi, si umeona? Chini pameloa, si bado wakavu vile vile tu.
Supu Day. Supu.
Supu Day tuna enjoy.
Tuambie namna mlivyofurahia Supu Day.
Ya, tumefurahia hii yote, tumeona kabisa kwamba uongozi wetu unatujali, unatamani kuwa karibu na familia, na kweli umeona uongozi upo hapa na familia ipo, na tumekuja tu kuja kuyajenga mawili matatu, sio kwa sababu ya kuwafunga wao goli 5. Tumeambiwa kwamba tumekuja kuyajenga mawili matatu ya kifamilia. Kuna mambo yetu yanakuja mengi sana, kuna jambo linakuja, sio kwenye ligi kuu tu, mpaka klabu bingwa. Kwa hiyo tumeshajenga tayari, sasa hivi tu bado tupo tunazurura zurura hapa hapa nyumbani, mikakati ya kwenda mbali zaidi.
Kwa mlikuwa mnapanga mikakati?
Si umeona bosi engineer anaenda kuangalia fainali kule, lazima achomoke na mtu pale. Hey, kwa hiyo sisi sasa hivi tushatoka kuwazungumzia hao ambao wameshafeli, sasa hivi tunazungumzia timu ambazo zinatakiwa uzifunge ndio uwe bingwa wa Afrika. Ushaona? Kwa hiyo bosi engineer yupo kule, rais kijana, rais ambaye anapenda michezo yupo kule, ameenda kuangalia namna tunafanya vipi, tunapenya vipi kwenye ngome za hawa watu ambao wamefanikiwa. Kila siku kwenda kuangalia mako. Wametumia barua tu hapa, twende Bunju, Gamondi akaangalia mazoezi, hajajibu mpaka leo.
Hawajajibu mpaka leo. Mpaka leo hawajajibu.
Ushaona? Wametuma barua.
Hawajajibu mpaka sasa hivi message.
Mwanzo si wasema Gamondi kila mechi anaenda kuangalia, anaenda kuangalia. Wakasema basi aje wapi? Bunju. Poa.
Kawauliza mje na Bunju.
Baada ya kula 5 tumatumia email, vipi aje Bunju? Mpaka leo
Yaani
Hawajajibu mpaka sasa hivi.
hajajibu.
baada ya mechi
Baada ya mechi tukauliza vipi aje Bunju?
Kauliza vipi aje Gamondi tena?
Hajajibu. Mpaka sasa hivi hajajibu.
Hajajibu.
Kimya.
Kimya.
Kimya. Kwa sasa hivi rais yupo kule duniani ameenda kuangalia falsafa za mpira, tunapenya vipi kwenye ngome za hao waliofanikiwa. Ushaona? Kwa hiyo ukishajua mbinu za mtu ambaye amefanikiwa ni rahisi na wewe kufanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi tushatoka kuwazungumzia hao makolo. Makolo sio level yetu sasa hivi. Level yetu sisi juu.
wanasema yule rais wa CAF, rais wa FIFA walimleta wao Tanzania. Nyie rais wenu kaenda tu kuungana nao.
Rais wa mpira hajaletwa na mtu.
Kama walimleta wao, alitakiwa yule aende Bunju. Yule alikuja kuangalia Al Ahly, mabingwa mara nyingi kwenye klabu bingwa, ndo alikuja kuangalia hawa ndugu zetu wapo kwenye majaribio FC. Maka hao si majaribio FC, walikuwa na majaribio kwenye lile kombe tu. Umeona? Kwa hiyo yule alikuja hapa kwa ajili ya Al Ahly, hajakuja kwa ajili ya kuangalia makolo. Angekuja kwa ajili ya kuangalia makolo angeenda Bunju. Kwa hiyo leo mwamba yupo kule duniani kule engineer. Ndio kitu ambacho tunaenjoy sisi wananchi. Tukiona rais kijana kama vile anahangaika, anaenda huku, anaenda huku. Ndio unatakiwa kijana uwe vile, sio unatulia tu kama mangungu muda wote miwani tu umekaa hata mita 2 uoni.
Nani kama Kobe?
Yaani hata ukimpa laptop sasa hivi kuchezea hawezi. Takiwa vijana. Mbona kina Priva, mbona kina Likamwe, mbona kina Lwatan? Yaani wamechangamka, yani damu changa na changamka muda wote. Kwa hiyo pale sasa hivi wanasomea, yaani wapo kwenye mpira lakini bado wanasomea mambo ya mpira. Wanasomea kata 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 muda wote. Ah, kumbe nitakopita njia hizi. Kata kata safi. Kwa hiyo sisi tuna enjoy. Ndio maana mpaka sasa hivi bado tunahamasishwa kwamba kama hauna kadi, takiwa ukate kadi. Yule Aziz Ki mnamuona yule, anatumia magharama makubwa sana bila sisi kuwasupport viongozi na kwa hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo lazima tusupport, tulipe ada za wanachama ili mradi klabu isiendelee kusimama vile vile, iwe kubwa.
Nimesikia hapa anawaambia kwamba mechi ya tarehe 2 ambayo mnakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly ni yenu.
Yeah. Ni yetu. Ni yetu na si wako hapa nyumbani. Kwa hiyo ni yetu. Kwa hiyo sisi wananchi lazima tujitokeze kwa wingi. Ikiwezekana tujae kwenye ule uwanja. Hata wengine wakae juu ya paa. Yaani tujae kwenye ule uwanja ule Mama Samia ambao ameweka bilioni 31 pale kukarabati ule. Na toka aweke ile mzigo, sisi ndio timu ya kwanza kushinda. Yaani kila anayekuja pale atakakanyaga pale lazima apasuke. Kila atakakanyaga pale lazima yatimbe. Kwa hiyo sasa lazima tuonyeshe umoja wetu. Tuonyeshe umoja wetu, tujaze uwanja, tusapoti timu yetu. Ikishinda timu yetu sisi ndio furaha kwetu. Yaani sisi tuna enjoy kama vile mtani kafa goli 5. Sasa hivi sisi tushatoka kwenye utani na yeye. Sio mtani wetu sisi sasa hivi.
Mmeondoa? Lakini ndo alikuwa wa kwanza kwa kataa.
Tushawandoa tayari. Walikuwa ile mambo hatari, walikuwa wanatukataa tafuta content tu ya kuzungumziwa.
Kipindi kile wanaenda Africa Football League wakakataa.
Sasa hivi ukitaka kumzungumzia kitu cha mpira sasa hivi lazima utaje Yanga. Yule nani Ahmed Ally alikosa content ya kuzungumzia yale mashindano, kwa hiyo akawa anazungumzia nani? Young Africa. Wao wanacheza la awali, lakini anataja Yanga. Yanga ndio icon Tanzania hii. Yanga ndio imecheza finali Tanzania hii. Yanga ndio timu yenye medali Tanzania hii. Yanga ndio imecheza mechi nyingi bila kufungwa Tanzania hii. Na Yanga ndio timu ambazo tumewafunga timu zote mara nyingi sisi. Umeona? Kwa hiyo sasa lazima uizungumzie brandi. Kwa hiyo sisi tunazungumzia kama brandi ndio icon Tanzania hii. Mama tunampa furaha, tumempelekea medali na tumemwambia awamu hii klabu bingwa tunakuletea zawadi nyingine. Klabu bingwa kuna zawadi yake nyingine.
Nani?
Mama.
Kipenzi cha watu wote Tanzania hii, tunamletea zawadi mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Hatumwangushi.
Tunakupenda sana kwa sababu yeye kwenye haya mashindano hajatuangusha. Umeona, alikuwa anatutoa hamasa ya kila goli. Kwa hiyo na sisi kama wananchi hatuwezi kumwangusha. Tunamletea ndoo hapa.
Hapa.
Ya Afrika.
Yeah.
Tunamletea ndoo hapa.
Ya Afrika.
Si umeona injinia anavyohangaika? Anahangaika kwa sababu ya Yanga yule. Hapati hata usingizi. Mwamba yule. Yaani hata usingizi haupati hata tone kwa sababu ya Yanga. Sasa wewe nani Yanga sasa hivi, kwa nini usupport timu yako? Kwa nini usichukue hata kadi sasa hivi ukalipia, yaani full la. Kuna wamba wengine wanakuja.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.